Hongera kwa ushindi. Labda matokeo ya leo mnayazungumziaje?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu, sababu ndo kitu cha muhimu tulichokuwa tunaangalia katika mchezo wa nyumbani.
Ndio. Mlipata magoli lakini baadaye katika kipindi cha kwanza akarudishwa yote. Shida ilikuwa wapi maana?
Nadhani tuliweza kufanya makosa kadhaa na wakaweza kufunga kama wao walivyoweza kufanya makosa na sisi tukaweza kufunga, lakini tulirudi kipindi cha pili tulirekebisha kila kitu na tukapata goli la tatu.
Ndio, mipango yenu sasa hivi mna pointi 4 na mchezo mnaofuata, labda mipango yenu nyinyi kama wachezaji kuhakikisha mnapata tena pointi nyingine tatu ipoje?
Kikubwa sisi tunachoangalia ni kuweza kupata pointi tatu nyingine, kwa sababu mchezo unaofuata tunacheza nyumbani. Kwa hiyo tunaangalia ni kuweza kupata pointi tatu katika mchezo huo wa nyumbani.
Leo mechi ya leo haikuwa na mashabiki, labda ilikuwa na ugumu wowote ukilinganisha labda na michezo mingine ambayo ilipita?
Mashabiki ni muhimu katika timu yoyote, lakini tunaomba viongozi au tunaomba TFF waliangalie hili kama kuna uwezekano hata mashabiki kadhaa waweze kuingia waweze kutupa support.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki?
Mimi naomba tuendelee kutuombea kama kawaida, kwa sababu sisi tunawakilisha nchi, kwa hiyo dua zao ni muhimu kwetu sisi. Asante.